Nini hukmu ya kusoma Albadiri?
Wenyewe wanasema albadili ni dua, lakini ukiitazama, Allahu a'lam, Allahu a'lam, albadili kama albadili ukiitazama, narudia tena, Allahu a'lam, ukiitazama albadili kama albadili vile ilivyo, unaona albadili ni sehemu katika uchawi, lakini Allahu a'lam, asihukumu mtu aliyetoa fatwa hii ni mufti, mie sio mufti. Lakini ukiitazama kwa sisi ambao tunaishi uswahilini, namna vile inavyogongwa, albadili ni sehemu katika uchawi. Vitu vyake, utendaji wake kidogo una mushkeli mushkeli kwenye sheria. Ukianza kukiagua kitu baada ya kitu katika sheria, wana maneno yao huwa wanasema al-ibratu lil ahkami la lil mabani bal lil maani. Kinachozingatiwa kwenye vitu ili kuweza kutoa hukumu si kwa kile kitu kama kilivyo, tunaangalia maana na falsafa. Kuwa mtu Patrick haipelekei kusema kwamba huyu ndio Mkristo.
Ndio.
Inawezekana mtu akawa Patrick lakini Muislamu. Nawaambiaga watu, mimi kuna kijana mmoja mcheza mpira namjua, anaitwa Kevin Sabato Kongwa, anacheza mpira huyu Tanzania hapa. Yule ni Muislamu, Muislamu hasa, lakini jina lake Kevin Sabato. Kwa hatusihukumu kwa ili jengo la jina, tuangalie, pamoja na kuwa ni vyema ukamwambia tafuta jina kidogo linalonoga noga na Uislamu, lakini kwa jina hili alimtoi katika dini. Maalesh. Sasa kuiweka mtu akamwambia uharamu uko wapi? Atauliza pale, kwa mfano kuna ndimu, je, ndimu ni haramu? Anataka kuangalia kile kitu kilivyo, si umenielewa? Pale atataja vitu, ubani haramu, anakutajia kitu. Sisi hatuangalii kwa aini ya kile kitu, tunaangalia kinachokwenda kule, lengo nini? Wanaokaa uswahilini wote wanajua albadili na kazi zake. Kwa tafsiri halisi, hatuangalii ndimu yako, hatuangalii sindano yako kama ndio ile ile tunatumia kushonea, hatuangalii nyembe yako kama ndio ile tunakatia vitambaa na nini, hatuangalii ile. Tunaangalia nini unakwenda kufanya baada ya hapo, lengo nini? Si Kiswahili changu kimeeleweka? Kwa ujumla, Allahu a'lam kwamba albadili ni sehemu katika uchawi.
Kiswahili chako shekhe kiko fasaha sana.
Sasa usiniulize uchawi hukumu yake nini katika dini.